Kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwanadada Diva ameweza kushare na sisi video clip ambayo inatuthibitishia kwamba tayari amefanikiwa azma yake ya kuweza kuwatenganisha mtu na kaka yake wa hiari, mtu na kaka yake wa mchongo. Hapa namzungumzia mume wa Diva, Sheikh Abdulrazak, pamoja na yule wifi ambaye alikuwa anagombana sana na Diva wa kuitwa Trisha. Katika Instagram yake huko anaitwa Trisha Omani, ambapo huyu ndo amekuwa akigombana sana sana na Diva kutokana na zile kesi kwamba amenunua, Diva amekwenda kwenye duka la Trisha, amekopa mabaya, amekopa mavitu kibao, alafu mwisho wa siku akawa mzito kulipa. So kukawa na ugomvi mkubwa, Diva kadhalilika sana, watu wakawa wanajiuliza inakuwaje Diva jamani, unashindwa kulipa, unakopa unashindwa kulipa, watu hatuamini kama na wewe unaishi maisha ya namna hiyo. Si tunaamini kwamba Diva ni mtu mwenye hela zake, sasa mbona tena unataka kuchafua status? Lakini sasa hivi tunaona Diva baada ya zile mishemishe zote kulipana kidogo kidogo na nini, Diva sasa akawa katika harakati za kuhakikisha Abdulrazak na Trisha hawaji kuongea tena, japokuwa Trisha mwenyewe ameshawahi kuzungumza, yani wifi wa Diva wa hiari ambaye hana undugu kabisa na Sheikh Abdulrazak, lakini ni wale unajua ile mmekutana kimjini mjini, labda akaja kutibiwa kwa Sheikh, kaondoka pale kwa wana chat, wanaitana dada nini, huo ndio undugu alionao yule mwanadada ambaye anagombana na Diva na Diva mwenyewe, so sio ndugu wa damu wa Sheikh Abdulrazak. So Diva pengine alikuwa na wasiwasi sana juu ya mahusiano yake kwa sababu yule sio damu yake, kwa hiyo lolote inaweza likatokea. Kwa hiyo akawa katika harakati za kuhakikisha anavunja kabisa mahusiano yaliyopo baina ya Trisha pamoja na Abdulrazak, and of course amefanikiwa kwa 100%, na leo kupitia Instagram yake ameweza kutuwekea video clip akiwa anazungumza juu ya kitu ambacho kimetokea na alichokisema bana, ngoja nijaribu kukuangalizia hapa tuone Diva alichokisema ni nini kwenye huo kurasa wake wa Instagram juu ya huyo shoga yake Trisha, ambapo wamekuwa wakitupiana vijembe mara kwa mara. Wamekuwa wakitupiana vijembe sana hawa watu, yani ni kama wake wenza.
Kiwa plain, kaambiwa ukome, unikome, kulazimisha undugu mimi siwezagi. Kuepuka aibu ndogo ndogo.
So huyo ni Diva bana, hiyo ni sauti yake ambapo ameposti hiyo clip kwenye kurasa wake wa Instagram. Mara nyingi amekuwa akiposti clip za namna hii, anaziacha zinakaa muda fulani then anafuta, lakini hii hapa ameiacha imeshakaa mpaka sasa hivi karibia masaa 18 iko hapo katika page yake ambayo pia inatumika kama brand page, lakini yeye ameamua kuposti iko kichambo kimfikie shoga yake huyo ama huyo wifi yake wa hiari wa zamani, kwa sababu sasa hivi tayari wifi ushakufa, urafiki na mume wake ushakufa. Kwa hiyo naamini sasa hivi Diva ana amani kabisa, kwa sababu vingi vilikuwa vinamnyima amani juu ya urafiki wa huyu Trisha pamoja na mume wake. Kwanza ukiangalia huyu Trisha ni shombe shombe wa Kiarabu, na nikukumbushe tu kwamba Sheikh Abdulrazak anapenda sana watoto mashombe shombe wenye nywele laini, si unajua eh? So ndo maana mke wake wa kwanza ni shombe shombe, mke wake wa pili ana kaupe fulani hivi, yani anataka kwenda kama kwenye ushombe. Asipopata shombe basi atatafuta hata mtoto wa kitanga, ila anahakikisha tu ana nywele za singa singa. So Diva wasiwasi wake mkubwa ukawa ni juu ya kupata fair use hapa ya kati ya mume wake pamoja na huyu Trisha, kwa sababu Trisha ni Mwarabu ambaye Waarabu wa kwetu kwa ambao tayari washaroea kwetu. Jamani, natafuta neno zuri hapa la kuliweka nisije nikasema Mwarabu koko eh. Lakini ni wale Waarabu ambao wamekaa kwetu muda mrefu sana, alafu wanakuwa nusu Waarabu nusu weusi, kwa hiyo ni kama mashombe shombe tena tunaweza tukaita mahafkasi. Kwa hiyo Diva wasiwasi wake mkubwa ni kwamba kile ndo kitu ambacho ama vile ndo vitu ambavyo mumewe anapenda, yani mume wake vile ndo vitu vyake, alafu tena vinakaa karibu. Hii ni sawa na kumpa mtu eti mua au fanye mkongoja, ipo siku tu anaweza akaula huo mua. Kwa hiyo Diva akafanya juu chini, akaenda huku na kule kuhakikisha anavunja haya mahusiano ya undugu ambayo yeye hauelewi. Lakini pia nikukumbusha, haya ni mahusiano ya pili ya kindugu Diva anayoyavunja kwa huyu mume wake. Mahusiano ya kwanza ni yale ambayo amemkimbiza wifi yake nyumbani kwake, yani amemtoa mkuku kweli kweli baada ya kuona hawezani naye, yani hawezi kukaa na ndugu wa mume. Kwa hiyo akaamua kumuondosha pale nyumbani, na alipoulizwa kuhusiana na hilo akasema kwamba ndugu Abdulrazak wanatafuta drama sana baada ya kugundua kwamba Sheikh Abdulrazak ana date na Diva, brand kubwa, ama na Diva ni superstar, kwa hiyo pengine wanatafuta na wao star, wanatafuta tension kupitia yeye. Kwa hiyo hataki kuzungumza chochote kuhusiana na ndugu wa mume wake, na hata huyo wifi ambaye alimtimua ni kwamba tu hizo ni attention zinatafutwa, lakini ni kweli alimtimua. Lakini Diva hakutaka kuzungumza ama kudadavua kusema kwamba kwa nini amemtimua yule wifi yake Mwingine. Sasa huyo ni ndugu yake wa kwanza alimtimua. Sasa hivi tumeshafika kwa ndugu wa pili ambaye ni Trisha, anavunja undugu tena na Sheikh Abdulrazak. Lakini kwa hapa huenda akawa yuko sahihi kwa sababu labda analinda mahusiano yake, kwa sababu huyu Trisha na Sheikh Abdulrazak hawajachangia damu, kwa hiyo undugu wao hauna nguvu wala hauna uzito kiasi kile. Kwa hiyo pengine yuko sahihi kwa afya ya mapenzi yake pamoja na ndoa yake, kwa sababu bwana Trisha mwenyewe kwa kuwa sasa hivi amesha panic na nini, anaweza tu akafanya lolote ili mradi kuweza kumkomoa Diva, na mwisho wa siku Diva akaangukia pua. Trisha ameshaweka wazi kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kusema kwamba tusubiri tuone huyo Diva na huyo Sheikh Abdulrazak watafika wapi, kwa sababu yeye anamjua vizuri sana ndugu yake, mwenyewe anamjua vizuri sana kaka yake. Kwa hiyo anajua kabisa tabia za Diva na Sheikh Abdulrazak hawawezi kufikishana popote kutokana na Diva kuwa na tabia chafu kweli kweli. Huo ni mujibu wa Trisha ambaye yeye ndo anajuana na Diva kwa upande huo. Lakini huenda ikawa Trisha anamjua Diva kwa side moja, lakini hamjui kwa side nyingine, labda kwa sababu ya mazingira waliokutana, labda kwa sababu the way wanatreatiana, wamekutana kwenye biashara. Sasa hapo kidogo hela unavyojua inaweza kuharibu ndugu, pesa ndio ikaja kuwagombanisha hawa wawili. Lakini kila mtu ana side zake nyingi nyingi tu, unajua. Kuna mtu ambaye akimwona Diva anamuona bonge moja la peaceful woman, kuna mwingine akimwona Diva anamuona bonge moja la mwanamke anayeringa, mwingine anamuona Diva hana akili, mwingine anamuona Diva ni very clever, lakini kuna mwingine anamuona Diva mapepe na hawezi kutulia kwenye ndoa. Hayo ndio na huo ndio mtazamo wa Trisha. Pia anaona kwamba Diva ndoa itamshinda, na sababu zake nyingi amezitoa kwamba Diva sura yake pana tofauti na Sheikh Abdulrazak anachokitaka. Sheikh tumeshaona amezoea kupata vitu vizuri, Nurain anakwambia wenyewe singa singa. Sasa Diva yeye na kipilipili chake mwendo wa mawigi ambayo na yenyewe mawigi yenyewe ndio hivyo, wigi moja wiki nzima. Kwa hiyo sasa hapo inakuwa ni shughuli kidogo. Kwa hivyo Trisha kwa mizani yake alivyopima akaona kwamba mahusiano hayawezi kufika popote. Sasa huenda hii pia ikawa ni sababu ya Diva kuweza ku make a distance na huyu mwanadada, kwa sababu hatakii mema ndoa yake. Amekuwa akiongelea habari tu za ndoa ya Diva kuvunjika, ndoa ya Diva kuvunjika. Sasa kama ameanza kuongea, ina maana anaweza aka take action, aka make step nyingine ya kuweza kufanya kitu kingine ili tu azma yake ya kuivunja ndoa iweze kukubalika ama kufanikiwa. Kwa hiyo Diva akaamua kujichomoa mapema kabisa ili kuweza kuepusha hayo yote, kwa sababu siku atakapoachana basi maneno yatakuwa ni mengi sana, kwa sababu sasa hivi wanatutambia sana, yani wanaturingishia sana penzi lao. Sasa mwisho wa siku tena tuje tusikie wameachana, inaweza ikaja kuwa ni habari ambayo ita break the internet, unajua. Kwa sababu sasa hivi wenyewe mnaona jamani, juzi kwenye interview watu malavilavi kibao, malavitavi nini. Kwa ndo hivyo jamani, hiko ndicho kilicho happen. Diva amefanikiwa kuweza kumuondosha wifi yake huyu wa hiari ambaye alikuwa ni kichomi sana kwa upande wake, na ameweza kuwatenganisha na mume wake. Mimi sina la ziada, make sure unaendelea kusubscribe na like na share pamoja na kucomment, na tukutane tena next time. Bye bye.